Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu,
Na shetani, kwa taarifa yako, ameingia kwenye mifumo yote, mpaka ya makanisani, mpaka ya mambo ya utumishi, mpaka kwenye maombi. Ukisema maombi na yeye yumo, kwenye vikundi vya maombi yumo, kwa wahubiri yumo, kwa walimu wa neno yumo, kwa baadhi ya wachungaji yumo, kila kona, waimbaji yumo, na anawakamatia wa mifumo. Takuja nikuonyeshe mifumo ya mashetani, mifumo ya dhambi. Na hivyo ndivyo vinavyotuvuruga sana. Mpaka unasema mbona simuoni Mungu jamani, au mimi sikuokoka vizuri. Umeokoka vizuri mama. Shida ni kufanywa upya. Hujafanywa upya, umeshazima, yani haufanywi upya. Mifumo fulani imekamata maisha yako. Na Mungu kwenye kongamano hili anataka kufanya upya. Kwanza lazima mifumo hiyo ishughulikiwe, isiwe na nguvu ndani yako.
umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Kwa hiyo na mimi nikualike, jitahidi usikose hiyo semina. Hata mimi nitakuwepo kujifunza, japokuwa nimejifunza Musoma, nimejifunza Mbeya, na kote huko alikuwa akipata nafasi ya kufundisha, lakini na hapa pia nitakuwepo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikuombe kwa kutokana na nature ya somo ambalo tunajifunza kwenye kongamano hili. Hili sio somo ambalo utajifunza na ukabaki na kumbukumbu kwamba tulijifunza kitu fulani. Hili ni somo ambalo ni practical, yani liko kivitendo zaidi. Na ndio maana nikakwambia toka siku ya kwanza kwamba tutakuwa na maombi, na hakikisha unaomba, hakikisha unaomba, hakikisha unaomba. Adui anapambana sana katika siku hizi za mwisho. Wangapi wanajua tuko siku za mwisho? Shetani anapambana na vitu viwili sana vikubwa, kama sio viwili, vitatu vikubwa zaidi. Moja ya kitu anachopambana nacho ni kuhakikisha watu wa Mungu, neno la Mungu lililo halisi halipati nafasi kwenye maisha yao. Sijui unanielewa? Ni kuhakikisha hili neno la Mungu halipati nafasi ndani yao, lisiwe na nafasi. Na ili kuhakikisha namna hiyo, ili kufanya namna hiyo, kufanikisha, ili afanikishe huo mkakati, cha kwanza analeta uvivu kwa watoto wa Mungu kusoma Biblia. Cha pili, anaondoa usikivu wa kusikia. Yaani mtu unamuona anasikia hivi lakini hasikii. Unanielewa ninachosema? Anaondoa usikivu wa kusikia, yaani ile shauku na ile bidii ya kulisikiliza neno la Mungu anaiua ndani yako. Uko radhi usikilize habari nyingi, mambo mengi. Waangalie watu wenye simu kubwa kama hizi, alafu muulize muda anaotumia kuangalia vichekesho, kuangalia vitu kwenye YouTube, kuangalia vitu kwenye Facebook, muda anaotumia, muulize, piga hesabu ya ule muda anaotumia kuangalia vitu kwenye mtandao, ni anaangalia nini? Je, anatumia ule muda kusikiliza mafundisho na neno la Mungu kwenye mtandao, au anatumia muda ule kuangalia vichekesho na kuangalia habari mbalimbali? Kwa adui anatudivert, yani anatuondoa kwamba kusiwe na hali ya kusikiliza, kusikia neno la Mungu. Anaua usikivu. Kwa hiyo masikio yako yanakuwa yanavutwa kusikiliza vitu vingine, macho yako yanavutwa kuangalia vitu vingine na sio kuliangalia neno la Mungu. Amen, amen. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa hivyo vitu anaua. Na kingine, ili kuhakikisha Ya neno la Mungu anaondoa kitu kinaitwa utulivu. Utulivu na discipline. Utulivu na nidhamu. Utulivu na nidhamu. Yaani mtu anaweza akawa amekaa kanisani lakini hana utulivu. Hata kama ametulia, hana utulivu. Ndio maana saa nyingine unaweza kukuta mtu neno linaendelea lakini anatoka nje, ukimwambia nje ulienda kufanya nini? Hana sababu ya msingi. Hana sababu ya msingi. Au neno linaendelea kabisa. Unajua tunapozungumza neno la Mungu, maana yake ni Mungu anasema na wewe kupitia neno lake. Mungu anasema na wewe. Kwa hiyo unaona neno la Mungu linaendelea, unaona mtu anakuwa anatoka nje bila sababu. Hana utulivu, hana discipline, hana nidhamu. Na saa nyingine unaona mtu namna alivyokaa, hajakaa kwa nidhamu kabisa. Unajua ukiwa mwalimu, ukienda darasani, unaweza kujua mwanafunzi upi anaelewa nani haelewi. Namna tu alivyokaa, alivyojiposition. Na unaweza kujua huyu mwanafunzi anajifunza, huyu hana haja ya kujifunza. Namna tu alivyokaa. Amen watu wa Mungu. Amen watu wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kufikiri ni kitu cha kawaida, lakini ni mikakati ya adui kuhakikisha hayo yote yanatokea. Na hii haiko tu kwa Wakristo wa kawaida, mpaka watumishi wa Mungu. Unakuta mtumishi wa Mungu anasoma Biblia anapokuja kuhubiri, na anasoma ili akahubiri. Sasa wale waliopita kwenye biblical theology, kuna course ambayo inasema prayer and praise life. Prayer and praise life maana yake maombi, inazungumza juu ya maombi na kusifu. Na mahali pengine panazungumzwa juu ya wale wanaosoma hiyo course watakutana na prayer 1, prayer 2, wengine wameenda hadi prayer 3. Yaani wanafundisha swala la maombi kwa undani. Sasa ukienda kujifunza kwenye masuala hayo utagundua maombi ni mawasiliano. Mawasiliano. Nyinyi mnaokaa kwenye familia, kama ni mtoto unakaa na wazazi, umewahi kujiuliza hiyo nyumba unakaa na baba na mama alafu hawazungumzi, hamsalimiani, hamzungumzi chochote, maisha yanakuwaje? Yanakuwa mazuri, si ndio? Maombi ni mawasiliano. Sasa watu wameshindwa kutofautisha kati ya maombi na spiritual warfare, vita ya kiroho. Kwa wengine kila akikaa akiambiwa maombi anafikiri ni vita ya nini? Ya kiroho. Maombi ni mawasiliano. Sasa kama hutajifunza kuomba, ni kama vile shetani anapambana na wewe usijifunze kuwasiliana. Ni sana mtoto ambaye hajui kuongea atakosa vitu vingi hata kama ni haki yake. Mwahi kutana na mtoto ambaye hajui kuongea? Anaweza akawa na njaa kwa sababu hajui kuongea, akashindwa kuongea. Anaweza akapita mahali akashindwa kufanya nini? Kuongea. Jamani, nina njaa nisaidieni, hataweza kuongea. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kuwasiliana. Ndivyo walivyo watoto wa Mungu, wamepigwa hapo. Mtu akiambiwa maombi anaona maombi ni mzigo mzito sana. Na unajua kwa nini anapiga kwa namna gani kwenye swala la maombi? Kwanza, kuleta mtazamo ambao sio sahihi ndani ya mtu. Adui anakuletea mtazamo uone tu maombi ni vita. Maombi ni mazungumzo. Na maombi ndio yanayokufanya uwasiliane wewe na roho isiyoonekana kwa macho. Ndio maana mpaka wachawi wanaomba, mpaka waganga wa kienyeji wanaomba. Hakuna mwanadamu asiyeomba. Sasa sisi tulio upande wa Kristo na sisi tunaomba. Ndio maana maombi yanatuunganisha sisi na Mungu, tunakuwa kitu kimoja. Yule unayewasiliana naye muda mwingi lazima mtaathiriana, hata kama ni marafiki. Yule unayeongea naye muda mrefu, muda mwingi, kuna tabia zitaanza kuendana. Sio tu kwamba anazungumza naye, amegusa mpaka hisia zake. Amen.
Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Na ndio maana ukishajifunza masuala ya maombi utaona kuna muda utatakiwa kunyamaza sana. Yaani unaamka, na ndio maana hiyo tunajifunza. Ukitaka kudevelop, ukitaka kuendeleza, unataka tabia za kiungu ziendelezwe ndani yako, lazima ujifunze kutenga muda wa kuwa peke yako na Mungu. Na ule muda wa kuwa peke yako na Mungu unakuwa na muda wa kumsikiliza kuliko kuongea wewe. Na utawezaje kumsikiliza? Huo ni muda ambao unakaa unatafakari zaidi kuliko kuongea ongea. Sasa ameua huo muda wa Kristo wasionao, watoto wa Mungu wasionao. Na ili auue huo muda, anaenda kuzofisha kitu kinaitwa imani. Kwa sababu ukishakuwa na imani iliyo na nguvu, lazima itakupa msukumo wa kuongea na mtu. Anauaje imani? Analeta mafundisho. Ndio maana Biblia inasema siku za mwisho watu watajitenga na imani yao. Watajitengaje na imani zao? Watasikiliza mafundisho ya mashetani. Ndivyo Biblia inasema kwenye Timotheo. Wakisikiliza mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani ni yapi? Yale yanayoondoa mikazo ya kutembea na Mungu. Yanakurahisishia mambo. Yanakwambia no problem, no problem. God is not like that. Tena mwaka jana nimeenda karibia sijui mara tatu kule Dar kwenye hizo sehemu. Sasa kwa wanafunzi, ukiendaga kwa wanafunzi ndio shughuli kwa wanafunzi. Unahubiri injili unasikia God is not like that bro. Bro, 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 bro. Hadi adabu inakufa, unasikia tu bro. Sasa hiyo amesahau mimi ni bro nikiwa siko madhabahuni. Nikiwa madhabahuni I'm not your bro. Sijui unanielewa vizuri. Nilikuwa naambia wadogo zangu fulani mpaka wakawa wanashuka. Nikasema mimi ni kaka yenu. Wadogo zangu kabisa wa damu, mimi ni kaka yenu. Lakini saa ninapokuwa madhabahuni na mkitaka vitu vya Mungu, mkija kuniona kama kaka yenu, si hamtavipata hivyo vitu vya Mungu. Hamwezi kuvipata. Mpaka mama yangu mzazi anajua hiyo. Akiwa ananiaddress kama mtoto wake, hapokei. Na alijifunza kabisa. Kama kuna jambo la kiroho anahitaji kwangu, utasikia mtumishi, nina shida na wewe. Mtumishi, nina shida na wewe. Siku moja akaniambia nataka kutuma sadaka. Ni mama yangu mzazi. Amesikia tuna kongamano Mbeya mjini, akasema nataka kutuma sadaka. Nikamwambia nakupa namba za kutuma, sio namba zangu. Nikampa namba za mhasibu. Nikamwambia tuma sadaka. Na yuko kwenye maombi. Kwa nini? Saa hiyo hachukulii kama mtoto wangu. Kwa sababu akinichukulia kama mtoto na akaja kuniaddress kama mtoto, na mimi nitajichukulia naongea na mama yangu. Yale mambo ya kiroho Mungu hapitishi saa hiyo hapo. Kwa sababu saa hiyo nimekaa kwenye nafasi ambayo ni ya mtoto, sio nafasi ya mtumishi. Kwa sababu ninapokaa kwenye position ya kitumishi, kuna mafuta, kuna upako special ambao unakuja juu yangu kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Mungu. Lakini ninapokaa kama mtoto, haijalishi jana nimeombea mtu vifungo vikaondoka, lakini nitamwombea huyu ndugu yangu havitaondoka, kwa sababu nimeenda kama ndugu yake. Haleluya. Ndio maana saa nyingine Yesu alikuwa na majibu magumu. Hivi hamkujua imenipasa kukaa nyumbani kwa baba yangu? Mama yake saa hiyo anaangalia. Tumekuwa tafuta sana. Wao wanamchukulia ni mtoto wao. Yeye anajichukulia nilikuwa kwa baba yangu, mimi ni mtumishi wa Bwana. Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Kwa adui anaua hivyo vitu vina hadi discipline inakufa. Saa nyingine unaweza kuwa ni mtumishi, umeoa mke wako. Mke wako ana shida ya kiroho na wewe unasikia kumsaidia. Ukitakapoanza kumsaidia mambo hayatokei. Unasema mbona naombea wengine wanavuka, lakini mke wangu havuki. Mke wako anakuja kwako, anaona naenda kwa mume wangu, haendi kwa mtumishi. Mke wangu namwambia andaa sadaka. Ukija kuniona mimi kama mume tutapiga story. Oh my dear, my Na unafikiri kwa nini wanaume wengi ambao wameoa wake zao wana kitu cha Mungu, kile kitu cha Mungu cha wake zao hakiwasaidii? Kwa sababu wanaona wake zao kama wake. Kuna saa hawawaoni kama watumishi wa Mungu, kwa sababu ukimwona mke wako kama mtumishi wa Mungu, Roho atamtumia akusaidie. Lakini kama kila mara unamwona tu ni mke wako, hutoboa. Amen. Umenielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na hii nimekuwa nikiwafundisha watu mahali pengi sana, na adui anatumia hii mifumo kuharibu watu. Nikawaambia watu wengine, fuatilia watu walio karibu na wachungaji. Kwa mfano mchungaji, watu walio karibu na wewe ni rahisi kuharibika kuliko watu walio mbali. Yaani sisi tulio mbali tunaweza kupokea kutoka kwako. Watu unaokaa nao siku zote watabaki hivyo hivyo, hawatoki, kwa sababu watakuzoea. Kwa hata unapotaka kuongea nao kitu serious, wanasema leo mchungaji katuita kuna nini? Lakini wanavokuja kile kile umezungumza nao hakijawasaidia. Anaweza akatoka mtu nje akaja akazungumza hicho hicho kikawasaidia. Kwa nini akikuwasaidia wakati ulishasema nao? Tena ulisema nao kwa mzigo, kwa sababu wamekuzoea na kukuchukulia kawaida. Hawaji kuja kama kwa mtumishi wa Mungu, wamechukulia mapokeo, wanakuja kama kwa mchungaji, mchungaji, mchungaji. Kafuatilie, yani tafuta watumishi wote unaowafahamu Tanzania, angalia watu walio karibu nao kama hawajafundishwa kuwa na hofu ya Mungu ndani na mipaka. Kaangalie uone, wengi wameharibika. Nilikuwa namfundisha mwanangu huyu Jaffa, nikamwambia akachunguze vizuri mtoto. Nikamwambia hivi tunavyokaa na wewe hapa ni rahisi kuharibika kuliko mtu aliye mbali. Akasema inawezekanaje? Nikasema kaa usikie. Nimeona wengi. Nilikuwa namfuatilia mtumishi mmoja Benny Hinn, yule mwalimu anafundisha mambo ya Roho Mtakatifu sana, yule mchungaji ana nguvu za Mungu nyingi, lakini kuna wahudumu wake, kuna mmoja wa karibu na yeye alikuwa ameharibika mpaka Mungu alipokuja kumfungua macho Benny Hinn ili apate kumsaidia. Ulishaharibika kumbe miaka yote hii, alafu hata sikujua. Wanatembea naye siku zote, lakini alishaharibika, ameshazoea. Kwa hata akiambiwa tuombe, anaingia kimazoea, anaingia kimfumo, hana hofu. Kwa sababu mtumishi wa Mungu, angalia, unajua kuna mchungaji anasema wanaharibikaje sasa mwalimu, mbona sijakuelewa? Sikiliza mchungaji, pamoja na kwamba we ni mchungaji, lakini unakaa kwenye mwili, kuna mwili huu wa kibinadamu. Hivi unamuuliza kama Petro anamuona Yesu analia, anasema kikombe hiki kiniepuke. Na kule jana alimuona Yesu akifufua wafu, alafu leo anamuona Yesu analia. Unajua Petro aliyemuona jana Yesu akifufua wafu, alimuona Yesu ni shujaa kweli, Yesu ni mtakatifu wa Bwana, alafu leo anamkuta analia Getsemani. Sasa na Yesu kumbe analiaga, kumbe hamna kitu. Sijui unanielewa? Si wako karibu naye. Ndio maana lazima uwe makini watu wanaotakiwa kujua weakness yako, watu wanaotakiwa wasogeze karibu, ambao unaweza ukashare, wanaoweza kujua mpaka mapigo ya moyo wako. Unajua, najua una mke sawa, lakini kuna watu wale watatu hata Yesu alikuwa nao, Musa alikuwa nao. Kafuatilia wote waliotembea kiroho, walikuwa na watu wa karibu. Paulo alikuwa nao. Hao ni watu ambao wanaweza kujua hata kama umekwama mahali, ni rahisi kuchukua simu fulani, amka uombe. Kuna wanaweza wakajua madhaifu yako na bado wasiharibike. Hao ndio watu unaweza ukaenda kuomba nao mahali pa siri ambapo huendi na mwingine. Sasa wengi wameharibika, na wengine wanaingiliwa na mapepo wakiwa kwenye madhabahu. Hivi ukiharibikia kwenye madhabahu utaponea wapi? Utaponea wapi? Madhabahu umeharibikia kwenye madhabahu iliyotakiwa ikuponye, utaponea wapi? Imeeleweka vizuri? Mwalimu, unatufundisha nini? Discipline, nidhamu, nidhamu.
Na nidhamu haianzii nje, inaanzia moyoni. Namna ambavyo unakuwa na nidhamu mbele za Bwana, namna unavyo mchungaji, unaweza kuungana na kwa sababu ni mchungaji. Hakuna watu ukitaka kumwagiza unajipanga kwanza, hivi na mtumaji. Yaani mchungaji anaomba na maombi, Mungu nisaidie anielewe nikimwambia. Lakini ni kondoo wake. Anajipanga, akijipanga ndiye anamuita mchungaji, atazunguka. Unajua kuna jambo limetokea, unajua. Sasa nimeona, nilikuwa nafikiria kama itakupendeza, kama atarudia mpaka mara, kama itakupendeza, unaonaje uende sehemu kama sasa na Mkristo akiambiwa hivyo anasema hebu ngoja nikafikiri mchungaji, kwa sababu nilikuwa na ratiba fulani, ngoja nikafikiri. Na ukiona mchungaji anakunyenyekea hivyo, anakuua. Anakuua. Na sio mchungaji, hata mzee wa kanisa. Ukiona anakunyenyekea anakuua. Unakufa. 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 Kwa sababu na wewe jamani una moyo, unao moyo. Unazo hisia. Kuna kitu kitainuka ndani yako, utaanza kumjibu mchungaji unavyojisikia, au utamjibu mzee wa kanisa unavyojisikia. Wengine mnatoka makanisa mengine. Ndio maana huwa nawashauri watu, hata kama mzee wa kanisa ameharibu, amekosea, kumbuka ana mwili. Sawa, amepewa ile nafasi, lakini ana mwili. Ndio maana wanaokaa karibu na watumishi, kwa nini wanaharibika? Kuna saa kwa kuwa wanashirikiana kwa ukaribu, Mungu anaanza kufungua macho yao kuona madhaifu ya mchungaji. Na lengo la Mungu kufungua macho yao sio baya, ili wakafiksi kwenye yale madhaifu, ili wakasimame pale kufunika. Unakumbuka wale watoto wa Nuhu, kilichowakuta? Wote wamepokea taarifa ya udhaifu wa baba yao. Nguo imemdondoka kalewa. Nini kilitokea? Mmoja akaona akaanza kufanya nini? Yaani kumbe ni baba hivi, ya liko uchi. Alafu akakimbia, akaenda kuambia wenzake, baba yuko uchi. Anacheka kweli. Kaona nini? Udhaifu wa baba yake. Kaona uchi wa baba yake. Wale wawili walipopokea taarifa hawakusubutu kwenda, wakabeba nguo alafu wanarudi kinyume, wanarudi kinyume nyume wasimuone baba yao. Alafu Biblia inasema wakamfunika nini? Wakamfunika vazi. Baba yao alisema nini kwa yule aliyemwona akamcheka? Siku ule ulevi umeisha ilikuwaje? Alisema nini? Alitamka nini? Wangapi wamenielewa ninachosema? Ndio maana kwa watoto wa Mungu waliookoka, hata kama baba yako mzazi hajaokoka, huruhusiwi kumdharau hata kama ni mlevi. Huruhusiwi kuanza kutangaza. Unajua mama zetu au baba zetu pia huwa wanatuharibu. Kwa mfano, baba yako wewe hakuhusika kukulea. Mama anakuambia baba yako alikuwa muhuni. Na unaanza kuweka vikao, unapiga story, unaanza baba muhuni kabisa. Unaelewa kitendo cha kusema baba muhuni, maana yake unamvua nguo baba yako mzazi. Hata kama hajatamka laana, utakuwa juu ya laana, utakuwa chini ya laana. Ndio maana watu wengi wanaowazoea wazazi wao, wakijua madhaifu ya wazazi wao, hawawaheshimu wazazi wao na hawafanikiwi katika nchi. Na kwenye mambo ya kiroho ni hivyo hivyo. Jifanye tu umemzoea. Tulikuwa tunaongea na mtumishi Ambwene, nikasema mimi kuna watumishi sijawahi hata kuwasogelea. Sio kwamba siwezi kuwasogelea, Na nina watu kabisa wa kunifikisha niongee nao uso kwa uso. Lakini Mungu aliponifundisha hiki kitu na nikawa naomba, kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa anamsimulia mtumishi Ambwene, akasema namfahamu, anafanya kazi BOT. Yule mtu alikuwa amepanga mpango kabisa kwamba yule mtumishi amesema atakuja, na mimi nimewasiliana naye, ananionyesha na message. Anasema sasa nataka nikuwekee mpango mtumishi, ukutane naye, ukutane na yule mwalimu akuwekee mkono. Kwa nini jambo baya? Nikamwambia siwezi kwenda. Akashtuka. Nikasema sasa hata nikienda taenda kuongea naye nini? Kwa sababu yeye Roho Mtakatifu akimsemesha ataniita. Na akiniita, kwa sababu ni Mungu ndiye aliyeamua, nikakuwa na kitu cha kusema na yeye atakuwa na kitu cha kunifanyia. Nawezaje kujipeleka? Kwanza ni utovu wa nidhamu mtu kama yule. Unamsogeleaje ovyo ovyo na kujipeleka peleka? Kwa hiyo kuna wengine Mungu anatupa kujifunzia mbali na tunakuwa na desturi. Sasa watu hivyo vitu adui ameua wanachukulia kawaida, na ndio maana watu wengi wanaharibika. Ngoja nikueleze kitu, wengine anaharibika. Mimi nimekutana na sisi tunafanya mambo ya mwili wa Kristo. Watu wanaotoka kwenye makanisa mazuri ambayo mchungaji wao ana nguvu, ana upako mwingi, ni rahisi sana kuharibika. Hamjaelewa? Hamjaelewa. Watu ambao wanatoka kwenye makanisa ambayo mchungaji akisimama hivi akisema haleluya, pepo zinakimbia, ni rahisi kuharibika. Kwa sababu wao hawatatafuta kukua. Kila siku watakuwa wanasema, unajua sisi ndio tuko kwa chini ya yule nabii, tuko chini ya yule mtume, tuko chini ya yule mchungaji, tuko chini. Yaani wanajisifia mchungaji na sio Mungu wa mchungaji wao. Kwa hiyo unakuta ni wepesi kabisa, hawana kitu ndani, kwa sababu wanayejisifia wako chini ya mchungaji fulani. Hawajisifii kuwa chini ya Mungu wa huyo mchungaji. Kuwa chini ya mchungaji sio jambo baya, lakini Mungu wa mchungaji wako ana nafasi kwenye maisha yako. Ndio maana kuna wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa wanarudi wanajisifia hivi, alafu wanashangilia, oh, pepo zimetutii Bwana, pepo zimetutii. Yesu akasema msifurahi. Yaani msifurahie tu kwa kuwa pepo zina, maana yake anawaambia sio jambo baya pepo kuwatii, lakini furahini zaidi kwa kuwa majina yenu yameandikwa wapi? Kwa hiyo msifurahie tu hii mamlaka mlionayo, lakini majina yenu mbinguni yamefanywa nini? Na ndio maana ni hatari hata ukiwa mtumishi au ukiwa mchungaji, watu wanafurahia tu uwepo wako, hawamjui Mungu aliyeko nyuma yako. Haiwezi kosa. Kuna mtu amenielewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, sasa ulikuwa unatufundisha nini? Najaribu kukufundisha Roho Mtakatifu apangue tabia ya mazoea, itakukwamisha, itakukwamisha sana, kwa sababu utazoelea, utafikiri ndivyo mambo yalivyo, kumbe sivyo. Itakukwamisha. My God. Kufanywa upya na kuwa mtu mwingine katika Roho Mtakatifu. Hili ndio somo ambalo tumeanza nalo toka siku ya jana. Na nishakwambia kufanywa upya, wale ambao hawakuwepo, ni kitendo cha badiliko la mtu kutoka hali fulani ya zamani, katika mabano kale, iliyopoteza mvuto au ubora wake, na kuingia au kuingizwa katika hali mpya yenye ubora kimungu. Yenye ubora kimungu. Mfano, kiroho mtu anafanywa upya kwa maana hii, kutoka katika utu wa kale na kuwa na utu mpya wenye mfano na sura ya Mungu. Wenye mfano na sura ya Mungu.
Nilikusomea kwenye Wakolosai 3 mstari wa 9 hadi wa 10, anaposema msiambiane uongo kwa kuwa, msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa nini? Utu wa kale, mkivaa, si ndio? Anasema mmevaa, anasema mkivaa. Kwenye Biblia yako amesema mmevaa au mkivaa. Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10 amesema mmevaa au mkivaa. Wapendwa, anasema mmevaa au mkivaa. Amesema mmevaa au mkivaa. Mkivaa, mimi nimewaokoa. Ni kama vile Roho Mtakatifu Mungu anasema hivi, mimi nimewaokoa. Yes, nimewaokoa kwa neema, kwa sababu sio kwa matendo yenu, wala ninyi hamkuja kuniomba niwaokoe, lakini mimi nimewaokoa. Mmezaliwa mara ya pili, nimewazaa. Swala la kutembea katika maisha mapya ni maamuzi yenu. Mimi ninachofanya ni kuwashauri. Anawaambia msiambiane uongo, hawakuwa wapagani, lilikuwa ni kanisa la Mungu hili. Msiambiane uongo kwa kuwa nini? Mmevua utu wa, mmevua, nyinyi ni viumbe vipya. Sasa anasema mkivaa utu mpya. Sasa ile neno utu mpya hazungumzi nje, anazungumza utu wa ndani. Mkivaa utu mpya uliofanywa au unaofanywa. Kwenye Biblia yako imeandikwa uliofanywa au unaofanywa upya. Uliofanywa, uliofanywa, unaofanywa upya. Walimu wanaelewa lile neno unaofanywa. Ungeenda sekondari wangekwambia present continuous tense, yaani ni kitendo endelevu unaofanywa. Haukufanywa mara moja, unaendelea kufanywa upya kila siku, kila saa unafanywa upya, kila siku, kila saa unafanywa upya. Alafu anasema ili, kwa nini unafanywa upya? Ili upokee nini? Ili upate nini? Jamani, hamjafungua Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanywa upya, si ndio? Ili kitu gani kipate ufahamu? Kitu gani kipokee ufahamu? Utu wa ndani. Maana yake lengo la kufanywa upya ni ili upate ufahamu. Kwa lugha nyingine anataka kusema hivi, kama huu utu hautafanywa upya, haupokei ufahamu. Utabaki na jina kwamba nimezaliwa mara ya pili, nimeokoka, nimebatizwa, lakini ufahamu wa Mungu aliyekuumba hauwi ndani yako. Na si unajua ule ufahamu uliharibiwa kwa sababu ya dhambi. Sijui mnanielewa ninachosema? Ule ufahamu ndio unaokufanya uelewe mambo, uwe na uwezo wa kupambanua. Ndio maana huwezi kupata hekima kama ufahamu haupo kwanza. Ufahamu ndio unaotangulia. Huwezi kupata maarifa kama ufahamu haupo. Hujawahi kusikia kuna mwanafunzi anasoma anakuambia mimi niko kusoma chuo cha udaktari, niko kusoma, lakini sielewi kitu. Maana yake ni shida iko wapi? Kwenye ufahamu. Ufahamu ndio unaotengeneza uwezo wa kuelewa, understanding. Umewahi kutana na mtu anamsifia mtu anasema huyu mtu ni mwelewa. Umesikia usentensi? Huyu mtu ni nani? Ni mwelewa. Yaani ukimwambia jambo ni mwelewa, anazungumza nini? Ufahamu.
Mapenzi ya Mungu. Nataka nielewe njia za Mungu. Nataka nifahamu njia za Mungu. Nataka nimjue Mungu. Nataka nimjue Mungu. Nataka nimjue Mungu. Huwezi kumjua Mungu kama ufahamu wako una shida. Ndio maana kwenye Warumi 1 Mungu anawaambia wale watu, anasema hivi, kwa kuwa mmekataa kuwa na Mungu katika fahamu gani? Katika nafsi zenu, katika mioyo yenu, katika fahamu zenu. Kwenye fahamu wamekataa kuwa na Mungu. Maana yake nini? Kuna ufahamu Mungu alitaka wawe nao, lakini hawana. Sio kwamba hawajaokoka, wameokoka, lakini kuna mambo hawayaelewi, kwa sababu kinachokusumbua leo sio kwamba kwa sababu hujaokoka, umeokoka, lakini kuna mambo huyajui, na moja ya kitu ambacho hukijui ni kweli. Oh my God, ngoja nikueleze. Yohana 8:30 na 31. 30 inasema alipokuwa anahubiri Yesu, Wayahudi wengi wakamwamini. Wayahudi wengi wakafanya nini?
Wakamwamini.
Lakini mstari wa 31 unasema akawaambia Wayahudi walio,
Amini.
sio wapagani, Wayahudi waliomwamini. Lile neno pale waliomwamini maana yake ni wale waliookoka. Aliwaambia sentensi ngapi? Ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu
Milele.
kweli kweli. Maana yake alishawaona wanavyojitambulisha huko mtaani, sisi ni wanafunzi wa Yesu, sisi ni wanafunzi wa Yesu, lakini hata hawana tabia za Yesu. Anawaambia ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli. Alafu anasema hivi, tena mtaifahamu, tena mtafanya nini?
Naifahamu.
Na hiyo kweli itafanya nini msipoifahamu kweli? Sasa anapozungumza juu ya kuifahamu, anazungumza swala la ufahamu. Ndio maana ni hatari sana kama ufahamu wako utakuwa na shida, ni hatari sana. Nazungumza ufahamu wa rohoni, ufahamu wa kimungu. Kwa unagundua watu ambao hawafanywi upya wakapokea ufahamu sawasawa na Mungu aliyewaumba, maana yake kuna maeneo watakuwa watumwa, sio kwa sababu walitakiwa kuwa watumwa, ila kwa sababu hawana ufahamu. Niliwahi toa mfano miaka fulani nikasema hivi, ukienda kule mkoa wa Songwe, sijajua na mikoa mingine, hapa wanachinja kitimoto, nguruwe.
Ndio.
Umewahi kwenda kwenye machinjio ya nguruwe?
Ndio.
Achana na haya machinjio ya Bububu, yani yale machinjio yenyewe.
Ndio.
Ukienda kwenye yale machinjio utakuta na aina ya chakula fulani, kama nguruwe ni wengi, wanachokiweka, wanaweka pumba. Wakati nguruwe wengine wanachinjwa kule, huku wengine wanakula nini? Pumba. Sasa nguruwe anabebwa na kamba ya katani. Unaifahamu kamba ya katani?
Ndio.
Amefungiwa, ndiye anakokotwa kwenda kuchinjwa. Na wengine nguruwe wanafungwaga tu kwenye mguu, wengine sijai kuona mara nyingi wakifunga shingoni. Mara nyingi unakuta kwenye mguu. Kamguu tu mtu anakokota nguruwe, anavutwa kamguu tu. Huyu nguruwe anayekokotwa na kamba ya katani ana meno ambayo akiamua kuyatumia yanaweza kukata kamba kwa sekunde. Kamwachabishe nguruwe uone. Meno makubwa lakini akili ndogo. Ndio tuna Wakristo wana akili kama za nguruwe. Sasa unisikilize. Meno makubwa lakini hamna ufahamu. Nguruwe anakokotwa na kamba ya katani, anafikisha mpaka machinjioni, alafu machinjioni wanachompa ofa wanampa pumba. Anasikia nguruwe mwenzake chwa chwa, anachinjwa, yeye amekazana tu pumba pumba. Ikifika zamu yake anaona kisu ndio anaanza chwa chwa, ana meno. Yaani wewe umewahi kujiuliza wale nguruwe siku moja wapokee ufahamu waseme hatukubali? Kuna mtu wa kuwashika? Na kuuliza, kuna mtu wa kuwashika? Yaani nguruwe siku moja wapokee ufahamu waseme ase, yaani nyinyi ndio mnatuonea, hatukubali. Kamba watakata, alafu wale waliowashika watawakimbia nguruwe. Nguruwe utamkimbia, lakini unakuta amekamatwa na kachinjaji Ufahamu. Kwanza ndio maana inaitwa milokole. Moses Kirola alikuwa anasema mlokole. Anasema mimi sio mlokole. Mimi nimeokoka, sio mlokole. Na alikuwa na tafsiri yake. Kwa sababu alijua milokole ni mizembe. Ndio maana akawa anasema mimi nimeokoka. Mimi sio mlokole. Mimi sio mtu wa dini. Afu akimaliza anasema yo. Na nimeokoka. Mimi sio mlokole. Mweze jirani yako, wewe ni mlokole au umeokoka? Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wameelewa? Ndivyo alivyo walokole, yani ameokoka, Yesu yuko ndani, lakini pepo. Yaani saa nyingine sio tu pepo, yani kachawi kanakojifunza ndio kako kwenye mazoezi, yeye ndio kiwanja cha mazoezi. Yaani kachawi kanakojifunza, kanajifunzia kwako. Alafu kija hapa kanisani, nimeokoka, nampenda Yesu, Yesu wa Galilaya, Yesu wa Galilaya. Kwa unagundua kuna walokole ni kama nguruwe, na hakuna kitu kibaya. Nguruwe ana nguvu yote yale, ana meno makubwa, lakini hamna kitu. Hamna kitu. Kwa hiyo na wewe unakokotwa na kukokotwa, hiyo dhambi sio kwamba ina nguvu sana. Kuna ufahamu umeukosa ndani yako. Na huo ufahamu umeukosa kwa sababu haufanyi upya. Haleluya. Fungua Biblia yako Matendo ya Mitume. Jana nikakueleza kwamba tunapozungumza habari ya kufanywa upya na kuwa mtu mwingine katika Roho Mtakatifu, kuna vitu vitatu tukaviona. Cha kwanza kufanywa upya, cha pili kugeuzwa, cha tatu Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiye injinia wa kuwafanya watu upya. Na tulisoma kwenye ile Tito sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 7. Utaona kule mistari ya mwishoni anazungumza juu kuzaliwa, kuoshwa na kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho. Kufanywa upya maana yake kuna namna huwa anatuumba upya. Dhambi ilipoingia kwa mwanadamu iliua vitu vingi sana, iliharibu mifumo mingi sana. Ndio maana mpaka leo dhambi inaharibu mifumo mingi sana, mpaka makanisani. Wachungaji wanaelewa. Wachungaji mnapendana, mchungaji mnaweza mkaa kanisa moja mnapendana hivi. Na wachungaji wenzako wakija kuona jengo hili mlilojenga wanakuonaje? Subiri kidogo, karibia waanze kukuita Freemason. Tena haiko muda, haiko mbali. Utasikia Freemason. Haiwezekani Bunda wewe. Wameshaitwa, si unaona sasa. Na usifikiri walioanzisha kumuita ni watu wa nje. Tena watu wa nje wanaweza wakawa na mheshimu. Wachungaji wenzake kanisa hili hili. Unaona fahamu zilivyoharibika. Yaani Mungu ni wa mambo manyonge, ila shetani ndio wa mambo makubwa. Wewe unaona, wewe angalia gari zote zilizopaki hapa. Hakuna V8 hapa. V8 utazikuta ba. Kuna V8 hapo nje hapo. V8 milioni 250, 300. Sinauliza kuna V8 hapo? Utaikuta wapi? Utaikuta ba. Vinyonge hivi. Alafu shetani ndio wa mambo makubwa makubwa. Kitu gani kimepigwa? Fahamu zimepigwa. Fahamu zimepigwa. Mungu sio mnyonge jamani. Mungu sio mnyonge. Sio mnyonge. Yaani kama kuna watu walitakiwa kuwa wa ajabu wasiotafsirika. Hivi unaelewa Biblia inasema nyinyi si wa ulimwengu huu? Unaelewa maana yake? Kama kuna watu ulimwengu ulitakiwa ukose kuwatafsiri ni sisi tuliookoka. Yaani Pumba. Alafu kalizika. Ambia Mungu anipe nini? Ufahamu. Yaani ukiona unagandamizwa usiku, una zinizini, unafanya dhambi dhambi, alafu unasema tu hamna shida, Mungu yupo atanisaidia. Yaani umeshalizika, ufahamu wako una shida. Ufahamu ukipata shida. Hivi unajua sasa hizi tuna watu hata hajui mke wake ni nani na mwanamke mwingine ni nani. Na wako makanisani. Na kuna wanawake hata hajui mume wake ni nani na mwanaume mwingine ni nani. Kwa akiona suruali tu inapita, anaweza kaona suruali ya mtumishi Ambwene inapita asema wow. Unamuuliza, wewe dada, si una mume wewe? Yeah. Nimemuona live. Yaani sijui napateje namba. Bwana asifiwe. Angapo wananielewa ninachosema? Naambia ndio yapo. Shida iko wapi? Hapa hakuna. Hajafanywa upya huyu. Haleluya. Sasa naomba unisikilize nikugusie hiki kitu alafu tuombe tuwe tumemaliza jioni ya leo. Jana nilikuwa nakwambia tunapoangalia masuala ya kufanywa upya, kabla tujaenda vipengele vingine, nilikuonyesha vipengele kama vinne. Naanza na kimojawapo leo. Mungu anapokufanya upya, moja ya kitu anadili nacho ndani yako ni mifumo. Sema mifumo. Kwa sababu ukiokoka haina maana na mifumo imeondoka. Kabla hujaokoka, dhambi ilikutengenezea mifumo. Mifumo ya maisha. Ukishaokoka haina maana na mifumo imeondoka. Roho yako imeokoka haina shida, lakini mifumo ipo. Na ndio maana unaona zamani watu walikuwa wanaongea sana kwa mzigo. Saizi shetani kawanyamazisha. Shetani ananyamazisha. Watu walikuwa hawataki kuona mifumo ya dunia inaingia kanisani. Leo imo haipo mifumo ya dunia. Yaani leo watu akiingia kanisani anataka kuwa kama rais, mtawala, president. Na hasa akiingia ana nafasi fulani, ama amesoma au ana hela, anataka mpaka mchungaji ampige magoti. Na hii watu hawaambiwi, mtakufa vibaya nyinyi. Yaani ukiona kama umefanikiwa alafu uko kanisani, unahitaji hekima ya Mungu kuliko unavyofikiri. Kwa sababu wewe unahitaji ukifika kanisani uwe mtumwa. Na kuua hiyo tabia sio rahisi. Kuua ile tabia ya kuheshimika sio rahisi. Anza kutafuta mambo manyonge, ndio uwe unashughulika nayo na ufurahie kushughulika na mambo manyonge sana. Na Mungu akitaka kukusaidia atakuletea upinzani mkubwa. Kila mtu haheshimu ulicho nacho. Kwa hiyo lazima utashuka tu. Sasa gharama ya Mungu kukushusha ni kubwa, kwa sababu utapata maumivu makali sana. Maana yake anakuchonga, kwa sababu neema yake haiwezi kuoperate kwenye kiburi. Neema yake inaoperate kwenye unyenyekevu, na sio wa kuigiza ulioko ndani. Haleluya. Kwa hiyo lazima atakuchonga. Sasa jifunze kujishughulisha na mambo manyonge sana. Nakumbuka mwaka mmoja nilikuwa nafundisha semina mahali. Tena wakati huo ndio nilikuwa nakusimulia mtumishi, kulikuwa na kina Dr. Ipyana yule mwimbaji, alikuwa anapiga kinanda bado mdogo mdogo wakati huo. Tulikuwa tumeenda nafundisha semina mahali, alafu tulikuwa na kundi la watu wanaume walikuwa kama 8 hivi, kama 9. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Uswege, yuko Mwanza pale. Sasa wakati nafundisha semina nikagundua nguo za wale watu zimechafuka na za kwangu nazo zilikuwa zimechafuka. Tumeamka kwenye maombi saa 8 mpaka asubuhi. Asubuhi ile saa 12 wanaenda kupumzika kidogo angalau mpaka saa 3. Mimi nikakusanya nguo zao zote.
Alafu mimi ndio mwalimu wa semina. Alafu Ipyana bwana alikuwa tena, kulikuwa ni kwao kule, alikuwa analala kwenye vumbi, analala anatuonyesha, anafungulia zile nyimbo za kuabudu anaziangalia kwenye ka laptop. Alafu asubuhi alikuwa anapiga kinanda, yani anaamka, anaweza akaamka saa 7 anapiga kinanda, anaimba. Ndio maana kuna watu nikiwaona ni rahisi mtu kusema tu amefikaje pale, ametoka mbali. Ametoka mbali. Anaimba, analala kwenye vumbi. Kanisa halina sakafu kama hizi, imetandikwa mkeka, analala yule Dr. Ipyana. Tena akiwa ndio ameanza chuo, bado mdogo, ameanza chuo Muhimbili, anaimba. Nikana muona. Sasa tunafundisha semina, nimekusanya zile nguo na tulikuwa tunalala pamoja tu wote, hakuna cha mwalimu wa semina wala nani, wote mnalala tu kama nguruwe wamelala hivi. Alafu mnaamka. Sasa mkiamka, nikakusanya zile nguo, nikaenda kufua, nikafua, nikafua. Alafu najisikia vizuri kwa sababu sijaombwa na mtu, yani ni mimi nimeamua. Nikafua, alafu huku naimba, nafua, naimba, nafua, naimba. Kumbe narudi tena hata hawakujua. Wanaamka wanakuta nimeanika nguo zote, nimezianika. Nimefua. Alafu nimeanika, zimeanikwa namna hiyo za wanaume wote. Wakaanza kushangaa, mtumishi, umefua nguo? Na nikasema, nimejisikia tu kufua. Alafu kile kitu kinavua, kinakupa moyoni kujisikia furaha, alafu kinavua hali fulani na wewe unajiona tu kwamba yani. Alafu unajua kanuni niliyokuwa naitumia wakati huo, Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha sana yale mahubiri alikuwa anawafundisha Yesu wanafunzi wake kwamba mtu yote akitaka kuwa mkubwa lazima awe mtumwa wa wote. Mtumwa. Unakuwa mtumwa. Sasa mtumwa sio mtu anayefanya vitu vya kuonekana mbele ya watu ambavyo vitampa heshima. Mtumwa ni mtu anayefanya vitu vinyonge vinyonge ambavyo kila mtu atamsahau akimuona. Sasa mtu ambaye ana cheo, ana fedha, ni tajiri, ni nani, sijui ana cheo, sijui ni mkurugenzi, amesoma, sijui nani, akitaka amuone Mungu lazima awe kama mtumwa. Yaani akifika hapa kanisani anaomba paka kudeki kanisani, amepaki pale V8 nje, alafu anadeki kanisa, atamuona Mungu. Lakini leo tuna watu wanasema wameokoka, mimi nakwambia wana matatizo makubwa. Tena akifika akikaa kwenye kiti kina vumbi anasema, kanisa gani? Mchungaji, kuna shida gani hapa? Mimi nimekuja nimekuta vumbi. Nasema ase, wewe ni nani? Wewe unakufa kesho kutwa wewe. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa ninachosema? Mimi nakwambia hii ndio kanuni. Kama unapenda kuheshimiwa na unataka ufanye vitu ili uheshimiwe, unajipotezea muda. Hutamuona Mungu kwenye hiyo process. Fanya vitu ambavyo saa nyingine hata watu hawatajua una nguvu kiasi gani. Hawatajua. Na saa nyingine hata unaweza ukadharaulika kwa sababu ya vile unavyovifanya. Sasa haya ninayozungumza sio rahisi sana kuyaona leo kwa sababu mifumo iliyoko imewatrain watu tofauti. Nafikiri wale watakao kuwepo kwenye darasa la waimbaji, mtumishi Ambwene kama atasukumwa kuzungumza kitu utasikia watu walivyo na mitazamo juu ya uimbaji. Mifumo kila eneo, mpaka kwa wahubiri, mpaka kwa watumishi wa Mungu, mifumo ndio iliyotuharibu. Ndio iliyotuharibu. Kwa Mungu anapokuokoa, unapokubali kufanywa upya, moja atakachodili nacho ni mifumo. Mifumo ndiyo atakayodili nayo. Fungua Warumi 12, haraka haraka tumalizie hapo. Warumi 12. Fungua Warumi 12. My God, my God. Fungua Warumi 12. Mifumo. Warumi 12. Warumi 12 ule mstari wa 2 unasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza Na nini wapendwa? Na ukamilifu. Ngoja nikusomee na kifungu kingine hapo hapo nikuunganishia haraka haraka, alafu uweze kunielewa. Tumalize hapo. Tumalize hapo. Tumalize hapo. Andika Waefeso 4:17 mpaka 24. Mimi nakusomea mistari kama mitatu tu. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana. Waefeso 4:17 hadi 24. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende. Unaweza ukapigia mstari hiyo neno. Msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Haya, mstari wa 22. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa thamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Haleluya. Umeona hilo neno kuenenda na mwenendo limejirudia hapa kama mara mbili au mara tatu, si ndio? Haya, naomba ushike hilo usije ukasahau. Soma Waefeso 2. Waefeso 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Neno la Mungu linasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani. Usisahau hapo, mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida. Usisahau hiyo point, kawaida ya ulimwengu, kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Haleluya. Naomba unisikilize kwa makini. Katika mazingira, katika vifungu nilivyokusomea hapa, utaona inatajwa mifumo kama mitatu, lakini yote initiator ni mmoja tu, mwanzilishi ni mmoja. Mfumo wa kwanza unaotajwa kwenye Warumi ni mfumo wa kidunia, mfumo wa dunia hii au mfumo wa ulimwengu. Kwenye Warumi 12:2 kuna mfumo wa ulimwengu unatajwa na madhara yake yako pale pale. Hayo madhara yalionekana ndani ya kanisa lililokuwepo Rumi. Lakini kwenye Waefeso ile sura ya 4, umeiona sura ya 4, kuna mfumo pia unatajwa. Huu ni mfumo pia tunaweza kuitwa wa ulimwengu, lakini ni mfumo wa watu ambao hawajaokoka wala kumjua Mungu, wanaitwa wa mataifa. Au ni mfumo, kwa lugha nyingine, kama umeokoka, huu tunaweza tukasema mfumo wa zamani uliokuwa unaenda nao kabla ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pale ameonyesha kabisa kwenye Warumi mfumo wa dunia hii. Kwenye Waefeso sura ya 4 anaonyesha mfumo wa zamani. Mifumo miwili pale, mfumo wa zamani ambao ulikuwa nao kabla hujaokoka na mfumo wa watu wasiookoka. Ameueleza pale. Amen, amen. Sasa kwenye Waefeso 2 pale anaeleza mifumo miwili. Kwanza anaeleza mfumo wa dhambi, lakini cha pili anaeleza mfumo wa mashetani. Yule roho ya kifalme inamwakilisha shetani. Haleluya. Mfalme wa anga. Neno kwa kumfuata, maana yake huyu mfalme ameweka mfumo ambao unawaendesha watu wanaomfuata. Ipo hiyo mifumo. Ipo hiyo mifumo. Sasa unisikilize. Nisikilize kwa dakika chache. Kwenye Warumi anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Neno namna maana yake njia za dunia hii, Za dunia hii, mifumo ya dunia hii, bali mgeuzwe. Unakumbuka kwenye somo letu kufanywa kuwa mtu mwingine, moja ya kitu tunajifunza ni kugeuzwa. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Hao wanaoambiwa wameokoka, roho zao zimezaliwa mara ya pili, wamebatizwa, lakini nia zao hazijafanywa upya, fikra zao hazijafanywa upya. Lile neno nia, ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza utakutana tafsiri nyingine zimeandika mindset, nyingine zimeandika mind, nyingine zimeandika thought. Lile neno nia, lile neno, tafsiri ya neno mind linaweza likawa na maana akili, mawazo, fikra, ufahamu. Mind. Kwa anaposema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, maana yake anazungumza juu ya kugeuzwa kwenye kipengele cha ufahamu, mitazamo, akili, mawazo yageuzwe. Ndio maana kuna watu wanaokoka na wanampokea Roho Mtakatifu, lakini fikra zao hazijageuzwa, mawazo yao. Ndio maana kajaribu kuangalia hata saizi ninapoongea hapa, cheki aina ya mawazo ulio nayo, utakuta asilimia kubwa ya mawazo ulio nayo ni mawazo ya uasi, hayampendezi Mungu. Vitu vinavyotembea kwenye akili yako asilimia kubwa havina Mungu ndani yake. Mawazo ya uasi. Mabinti wanawaza uasi, wanawake wanawaza uasi, wanaume wanawaza uasi, watumishi wanawaza uasi. Mawazo ya uasi. Kwa sababu kama unawaza mawazo yatakayokufurahisha wewe na sio Mungu, tayari hayo ni mawazo ya uasi, kwa sababu umeumbwa kwa ajili ya Mungu. Na unapoanza kuwaza, kujitafakari wewe na kujiwazia wewe kila kitu wewe, tayari umeshakuwa mbinafsi. Na ukishakuwa mbinafsi, hautajali kuhusu wengine, utajiangalia wewe tu. Haleluya, watu wa Mungu, mmenielewa vizuri? Sasa anajaribu kutuonyesha aina hii ya mawazo, aina hii ya mifumo, aina hii ya akili na ufahamu ilitengenezwa kutokana na mifumo ya duniani. Sasa anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Maana yake msienende kwa jinsi ya dunia. Ndio maana huwa nawaambia watu, kwa mfano ukiuliza we dada, wewe simama, simama wewe mtumishi. Wewe mwenyewe uliyeniona alafu kaangalia nyuma. Simama. Kwani kwa nini umesuka hizo nywele? Yaani wazo lililokuingia mpaka ukasuka nywele. Zikae vizuri. Umenidanganya. Lazima kuna wazo. Na yeye mwenyewe bahati mbaya aina ya mawazo haya anaweza asilijue. Mimi nakwambia anaweza asilijue. Unaweza ukashangaa kama una mume ukashangaa hata sio kwamba zinamfurahisha hivyo ulivyosuka. Alafu ukienda kule nje wengine ndio wanakuambia umependeza sana. Sijui unanielewa? Unanielewa? Yaani wala. Lakini ukiuliza hilo wazo lilitokea wapi? Kwa nini usuke za namna hii, usisuke za namna hii? Lilitokea wapi? Sasa angalia, watu wa kiroho, Biblia inasema hivi, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa nani? Maana yake aina za nywele ulizosuka unatakiwa uje uniambie, Roho aliniambia sipendezwi na kichwa chako kinavyokaa hivi, kaniambia niende ile saluni. Si ndio? Wangapi waliambiwa na Roho hivyo? Punga mikono juu. Mmoja tu mama, tena umri wake umeenda. Wengine wote. Yaani niliona dada fulani amesuka nikasema wow. Nani saluni ulioingia Unashangaa maono uliyokuwa nayo, mbona sielewielewi? Kuna kumbukumbu nilikuwa nazo, mbona zimepotea? Kuna kumbe umekutana na vita, umeingia mahali hukutakiwa kwenda. Kuna watu wameshika kichwa chako hawakutakiwa kukishika. Hawa walioshika kichwa chako, saluni wanazoziendesha, wameenda kwa waganga, wameenda kupaka damu kwenye mikono yao, alafu wameshika kichwa cha mtoto wa Mungu. Wamekula maagano, wametoa kafara, alafu wamekuja kushika kichwa chako, alafu ghafla unaingia kwenye maombi, nguvu hamna. Unajaribu kutafakari neno la Mungu, kumbukumbu zinapotea. Unasoma neno hauelewi nini kimetokea. Kuna mikono imetumika kama silaha za mashetani kuja kushambulia akili yako. Kitu gani kimekuponza? Mifumo ya duniani, fashion. Wow. Wow. Eh? Wow. Fashion imekuponza. Nikikuuliza wewe ni mtoto wa Mungu? Ndio. Nani alikuongoza? Hayupo. Mtumishi, nilitaka nipendeze, nipendeze. Ndani ya kupendeza ni nani ametaka upendeze? Dunia au Mungu aliye hai? Kupendeza sio vibaya, lakini lazima usikubali mifumo ya dunia ndio ikuendeshe. Lazima ukubali, je, Mungu unataka niende saluni gani? Staili gani ni nzuri? Unajua Mungu akikuongoza, mimi nawaambia kuna maroho yalimuingia yakamuelekeza mpaka duka la kununua pete. Wanasema hiki kitu nimekipenda. Huo msukumo wa kupenda hicho kitu umetoka wapi? Kwa Mungu, kwa shetani, duniani. Unaweza ukapenda mpaka gauni, halina shida, ni gauni nzuri, lakini huo msukumo umetoka wapi? Ona hiyo. Huo msukumo umetoka wapi? Hii gauni nzuri, msukumo wa kununua hiyo gauni umetoka kwa Mungu, kwa shetani au kwa dunia? Tumeombea watu wengi sana, unakemea roho inasema ana vya kwetu, vya kwetu, anasema kuna mavazi ya kwetu anayo. Unaweza ukamhisi mtu ni mchawi, kumbe hata sio mchawi. Ile roho iliweka msukumo, akaenda kuingia duka ambalo wameweka magano na hayo mavazi. Kila mwanamke anayevaa hilo vazi lazima aingie kwenye agano fulani ya mashetani. Jamani, nimenunua, unakuja nalo hapa kanisani. Haleluya, hosana. Ghafla unashangaa kifua kinaenda hip, hip, hip. Naambia hivi vitu havifundishi mara kwa mara, lakini mifumo ni hatari. Ndio maana leo watu hawataki kumsikia Roho Mtakatifu, hawaoni hata umuhimu wa kuongozwa na Mungu. Na shetani, kwa taarifa yako, ameingia kwenye mifumo yote, mpaka ya makanisani, mpaka ya mambo ya utumishi, mpaka kwenye maombi. Ukisema maombi na yeye yumo, kwenye vikundi vya maombi yumo, kwa wahubiri yumo, kwa walimu wa neno yumo, kwa baadhi ya wachungaji yumo, kila kona, waimbaji yumo, na anawakamatia wapi? Mifumo. Takuja nikuonyeshe mifumo ya mashetani, mifumo ya dhambi. Na hivyo ndivyo vinavyotuvuruga sana. Mpaka unasema mbona simuoni Mungu jamani, au mimi sikuokoka vizuri? Umeokoka vizuri mama. Shida ni kufanywa upya. Hujafanywa upya, umeshazima, yani haufanywi upya. Mifumo fulani imekamata maisha yako, na Mungu kwenye kongamano hili anataka kufanya upya. Kwanza lazima mifumo hiyo ishughulikiwe, isiwe na nguvu ndani yako. Jesus, simama kwa miguu yako, simama. Ndio maana wengine bado wana mifumo ya zamani, tabia za zamani. Yaani umeokoka, wewe fikiria mtu anaokoka kanisani lakini bado ana mpenzi wake wa zamani. Fikiria mtu ameokoka, kabla hajaokoka alikuwa na kakimada. Kwa sababu wewe binti ambaye hujaolewa huwezi kuwa na mpenzi aliyeoa, haiwezekani.
Hapo anasema lakini mwalimu, nashindwa kumwacha huyu. Yaani huyu baba nampenda. Wewe una ushetani. Huyo ni mume wa mtu. Biblia hairuhusu kabisa. Mifumo naona ilivyoingia leo. Nilikuwa nawaambia sijui ni watu wa kusoma. Hivi unaona leo hadi kuna fashion. Takuja nikuonyeshe roho inapotawala, ile roho ya kishetani inapotawala kwenye mfumo wake. Leo mpaka kuna fashion. Watu kuchukuana tu, wako kanisani na wameokoka. Unaweza kukuta mabinti wameingia kwenye uchumba na mchumba wake wa mwanaume, yeye ni binti, mchumba wake ni mwanaume. Kitendo cha mwanaume kwenda kujitambulisha kwa pastor ni kama vile wamefunguliwa. Wanazini. Wanazini alafu wanakuja kuimba kusali kanisani, haleluya, Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Ukiuliza mnapata ujasiri wapi wa kuzini? Mifumo. Wewe fikiria kama wameanza kutumiana picha kwenye WhatsApp. Yaani dada, watu wanajipiga kifua, angalia kifua changu. Alafu anatuma video call, eti nipigie video call, video wachumba tu hapana mashetani. Eti nipigie video call, nione umelala. Anapiga video call, afu anaonana hivi. Hey, my sweetheart, ndivyo ulivyolala. Hey, hey, jamani, yani tufunge mapema ndoa. Nyewe mna ushetani kabisa. Yaani hamna hata muda wa kuomba. Mifumo na visemwi. Ndio maana shetani amenyong'onyesha vijana, amenyong'onyesha maisha ya watu. Haijalishi wanaomba, haijalishi wanafunga, haijalishi wanamtumikia Bwana, lakini wamenyong'onyeshwa. Nini kimewanyong'onyesha? Mifumo. Mifumo imenyong'onyesha. Ndio maana hata mapepo hayakuogopi. Mapepo hayaogopi. Mashetani hayapati taabu. Unaona saizi ni rahisi eti tuko na kongamano hapa alafu wachawi wanakuja kufanyia kikao kanisani ndani ya jengo la ibada. Wanaingia tu hapo kwenye kikao. Kanisa. Mifumo. Jesus. My God. Funika macho yako, funika macho yako. Karabasha. Mimi nimekuombea kwa Roho wa Mungu uweze kuelewa. Unajua ninapofundisha hivi, ninachotarajia Roho Mtakatifu aweke ndani yako hasira ndani, kwamba sitakiwi kuwa chini ya hii mifumo, sitakiwi kwenda kawaida, sitakiwi kuwa mtu wa kawaida, sitakiwi kwenda hivyo. Karabasha. Jesus. Rimanda rindorobos rindarabasiyanda riko darabasa orabashata rabakori rikoko dorobos. Nyanyua mikono yako juu, ishara ya kusalenda mbele za Bwana. Nafunika macho yako mahali ulipo. Kwa nini tunanyanyua mikono juu? Ishara ya kusalenda, ishara ya unyenyekevu mbele za Bwana, kwamba wewe ndiye mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu zote. Natamani Roho wa Mungu afanye kitu leo. Najua muda wetu umeenda, lakini afanye kitu ndani yako. Karabashatarabasi rindo robo sandaraba. Kuna matatizo umeyaona kwenye maisha yako, mengine yamepita kimfumo. Kimfumo. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, nimeinua mikono yangu, ishara ya unyenyekevu, na nyenyekea kwako Bwana. Wewe unayejua maisha yangu na kuenenda kwangu. Ee Mungu uliye hai, ninanyenyekea kwako jioni ya leo, jioni ya leo, unirehemu e Bwana, unirehemu e Bwana, unirehemu e Bwana. Toa sauti, unirehemu e Bwana, unirehemu e Bwana. Ninanyenyekea kwako Jioni ya leo nimesikia neno lako, Roho Mtakatifu, na kuhitaji tena, na kuhitaji tena, na nguvu zako, na uweza wako, na uweza wako, na uweza wako, na uweza wako. Ushughulike e Bwana na maisha yangu yaliyobebwa na mifumo isiyo ya kwako, isiyo ya kwako. E Bwana, kila eneo la maisha yangu ambalo limebebwa na mfumo wowote usio wa kwako, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, ninakuomba Bwana upate kuyagusa upya maisha yangu, upate kuyagusa upya maisha yangu, fikra zangu, mawazo yangu, ili kila mfumo usio wa kwako uanze kuharibika, uanze kuondolewa kwenye maisha yangu. Kuna mifumo mingine nimeirithi, e Bwana, kuna mifumo mingine niliipokea kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye jamii, pasipo kujua kule ilikotoka. Lakini jioni ya leo nimesikia neno lako, namna ambavyo mifumo inaweza kunizuia nisiyajue mapenzi yako, nami ninatamani kuyajua mapenzi yako kwenye maisha yangu. Yako matatizo, ziko changamoto. Oh, mwambie Bwana jioni ya leo, mwambie Bwana, Bwana yuko hapa kukusaidia. Ndio maana amesema ombeni lolote kwa jina langu nami nitawapa. Mwambie Bwana, nguvu za Mungu ziko juu yako kukusaidia. Haijalishi chanzo cha huo mfumo. Mwambie Bwana, nitoe kwenye hii mifumo, nitoe kwenye hii mifumo, nitoe kwenye hii mifumo, katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Asante kwa uaminifu wako jioni ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya rehema zako. Asante kwa ajili ya pendo lako Bwana. Watoto wako wamesikia neno lako jioni ya leo, e Bwana. Asante kwa kuwa umekusudia jambo jipya, umekusudia kuwafanya upya ndani yao. Nami ninaomba katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu ipite kwenye mitazamo yao, ipite kwenye mioyo yao, ipite kwenye maisha yao,